Tunaendelea na zoezi la usajili wa laini za simu kwa mfumo wa kielektroniki kwa kutumia alama za vidole biometria, zoezi ambalo limeanza tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu na litaendelea mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu. Mamlaka ya Mawasiliano ikiwa taasisi ya serikali yenye wajibu wa kuhakikisha mawasiliano yapo katika hali nzuri, lakini pia Watanzania wote wanapata fursa ya kuendelea kutumia huduma za kimawasiliano. Tunawawezesha sasa kuwafikia wananchi wa makundi yote sehemu mbalimbali za nchi, lakini pia vijijini na vijijini, makundi tofauti, kuhakikisha wanapata fursa ya kufanya usajili wa laini za simu. Tuko leo Mzumbe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachuo hawa pia wanapata fursa ya kufanya huo usajili wa laini za simu. Lakini wananchi wengi wanatumia mtandao zaidi ya mmoja. Sasa uwepo wa makampuni yote ya simu hapa unawezesha wananchi hao waweze kujisajili kwa haraka zaidi na kwa urahisi. Lakini pia kama mnavyofahamu, usajili huu pia unatumia kitambulisho cha taifa. Hivyo uwepo wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA unawezesha wale wenye changamoto za vitambulisho vya taifa kuweza kutatuliwa changamoto zao hapa hapa. Na kwa kutatuliwa huku, moja kwa moja wanapata nafasi sasa ya kuweza kujisajili line za simu. Sasa tunaendelea kutoa wito wananchi wote waendelee kujisajili. Tumeona mwitikio mkubwa sehemu mbalimbali za kanda yetu, lakini nafasi bado ingalipo kwa wale ambao bado hawajafanya usajili, wajitokeze wafanye usajili. Itakapofika tarehe 31 mwezi wa 12, line zote ambazo zitakuwa hazijafanya usajili bado kwa mfumo mpya, basi zitafungwa na zitaondolewa kwenye mfumo wa mawasiliano. Kwa hiyo tutumie nafasi hii, na ndio maana nafasi hii zinatolewa kwa kila mtu kumwezesha aweze kujisajili. Na tupo hapa leo mpaka saa 12. Makampuni yote yatakuwepo hapa ili kuwezesha mwananchi uweze kujisajili. Lakini pia nafahamu makampuni ya simu pia kuna mawakala wanaofanya usajili. Zoezi lile tulilofanya la kuhakikisha pia na huko mtaani wanaofanya usajili wana vibali vya makampuni ya simu, na tumewezesha hilo kwa pia ushirikiano na jeshi la polisi, ambapo wale ambao walionekana wakifanya shughuli hizo kiholela bila vibali vya makampuni husika kukamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria.
Mwananchi ambaye alishawahi kujisajili NIDA lakini hajapata namba ya kitambulisho cha taifa. Sasa hivi kuna mfumo ambao anaweza akautumia. Kwa mfano, anaweza kwa kubonyeza kwenye simu yetu yoyote, iwe ya tochi, iwe ya smartphone, yoyote, as long as yani kwamba tu inapiga na kupokea simu. Anaweza kabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya leli, anaenda namba 3, atakuta ajira na utambuzi. Kutoka pale ataenda namba 2, 2 utakuta ni NIDA. Nini wanataka pale? Kitu wanachokitaka pale, wanataka uandike majina yako matatu kama ulioandika katika fomu yetu ya NIDA. Pili, watataka uandike namba ya simu ulioandika NIDA. Haijalishi ile simu ilipotea, ili hautumii tena, lakini wanachotaka ni ile namba ili wajue muhusika ndio anahitaji nini, taarifa zile. Na baada ya hapo utatuma. Ukituma manake watakata shilingi 100 kama salio, na sio kama kifurushi na wala sio kama bando. Na utajuaje kama una salio katika sehemu hiyo? Ni ile kwa kupiga nyota 102 alama ya leli, kuna salio linalokuja pale. Lile ndo salio ambalo unatakiwa uwe na salio la shilingi 100. Na majibu unapata. Ukikata shilingi 100 ni lazima upate majibu, ni lazima. Jibu linaweza likawa taarifa zako hazipatikani. Taarifa zako hazipatikani maana yake ni nini? Maana yake inawezekana kati ya majina au namba ya simu uliyoandika pale ulikosea. Kwa hiyo inatakiwa uandike namba halisi na majina halisi. Na pia inaweza kukwambia ufike katika ofisi ya NIDA sehemu fulani kwa ajili ya kuchukua nini, kitambulisho chako. Basi ukiambiwa hivyo usisite kufika katika ofisi za NIDA. Lakini utaambiwa tena kimegawiwa. Ukiambiwa kitambulisho kimegawiwa, basi usije NIDA. Fika katika ofisi yako ya kata, kwa sababu kitambulisho chako katika ofisi ya nini? Ya kata na sio NIDA.
Kwa majina naitwa Zabloni Andongwise Mwakabana, mwakilishi wa TTCL katika viwanja hivi vya Mzumbe. Tupo hapa kwa mujibu wa TCRA, na hili zoezi limeanza kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo tupo hapa kutoa huduma Kama ndugu zetu wanavyotoa huduma katika masuala ya mawasiliano, na sisi tuko na banda ila TTCL tunatoa huduma ya usajili wa laini kwa fingerprint, pia kutoa elimu kuhusu namna ya kuthibitisha laini zao kwa wateja wetu wa TTCL. Hili zoezi limeanza mwezi wa 5 linamalizika Disemba. Napenda kuhamasisha watu waweze kufika katika hivi viwanja ili waweze kuthibitisha laini zao na kujipatia laini zao kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano ya TCRA. Kwa hiyo waweze kufika kwa wingi wapate hii huduma, tunaitoa bure sisi kama banda la TTCL. Tunawakaribisha wote.
Kwa majina naitwa Ronald Richard, meneja mauzo na usambazaji wa kampuni ya mawasiliano ya simu ya Tigo mkoa wa Mbeya. Leo tupo hapa katika viwanja vya chuo cha Mzumbe pamoja na TCRA tushirikiana kuhakikisha kwamba tunatimiza agizo la serikali la wateja wote kuwa wamesajili laini zao kwa alama za vidole. Kwa hiyo tuko hapa leo kuhakikisha kwamba tunahudumia wanafunzi wa chuo cha Mzumbe pamoja na wateja wengine wote wa Tigo wanaotaka kukamilisha laini zao kwa alama za vidole, kusajili kwa alama za vidole, na vile vile wateja wapya ambao tunawasajilia laini zao ambao pia tunawasajilia kwa kutumia alama za vidole pia.
Mimi naitwa Omari Mianza, ni manager wa kanda wa Airtel Nyanda za Juu Kusini. Leo tumekuja hapa kujumuika na regulators wetu, mamlaka ambao ni TCRA, katika kuweza kuhamasisha usajili kwa njia ya alama za vidole, ambao ni ndio mchakato ambao tunaufanya sasa hivi wateja wetu wote waweze kusajili laini zao kwa njia ya alama za vidole. Kwa hiyo kinachohitajika ni mteja aje na kitambulisho chake cha NIDA, kitambulisho cha taifa, na ataweza kupata hii huduma yetu pale kwenye gazebo yetu ambayo iko nyuma ya hapa niliposimama.
Kwa majina naitwa Baraka Kusaya Msabila, ni meneja wa mauzo Mbeya Vodacom Tanzania. Tupo mahali hapa Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa wito mkuu wa TCRA kwa ajili ya kuhakikisha wateja wetu wanakamilisha usajili wa alama zao, usajili wa laini zao za Vodacom kwa alama ya vidole, kwa maana kwamba kwa mfumo wa alama za vidole. Kwa hivyo tupo mahali hapa kwa wito mkuu wa TCRA kuhakikisha kwamba kila mteja wetu wa Vodacom anakamilisha laini yake, na hii imekuwa ni kampeni toka mwezi wa 5 tarehe 1. Kwa hiyo tunaendelea nayo hii kampeni kuhakikisha kwamba mpaka inapofika Disemba tuweze kuwakamilishia wateja wetu wote waweze kupata sifa za kumiliki halali wa laini zao.
Kwa majina naitwa Arafat Kazweba, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe tawi la Mbeya. Nimekuja hapa kwenye banda la TTCL kwa ajili ya kusajili laini yangu ya TTCL. Huduma ni rahisi na ni kwa haraka. Unachotakiwa wewe uje tu na kitambulisho chako cha taifa au namba ya kitambulisho cha taifa cha NIDA. Kwa hiyo unakuwa tayari ushasajili laini yako.